Kwa jina naitwa Bwana Siriakus Sebastian Felix Yohana. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, lakini kwa hapa Mwanza naishi mtaa wa Kiloleli ambao ni kata ya Nyamanoro. Kazini kwangu ni hapa Kirumba Mwaloni, ndo sehemu ya biashara yangu. Kama unavyoona biashara yetu ndio hii hapa. Najihusisha na biashara ya dagaa, kutoa visiwani na kuleta hapa Mwanza Mwaloni, ndio biashara yangu ambayo inaniweka mjini. Mi bana nimezaliwa katika mkoa wa Kagera. Nimebahatika kulia Shinyanga na nimesoma Shinyanga, ila nimeanza maisha yangu Dar es Salaam katika soko la Temeke Stereo. Wakati niko Temeke Stereo pale nilibahatika kupata familia, nikawa na mke na mtoto. Wakati nimekaa pale kidogo maisha yalibadilika kidogo, yakawa magumu, yakawa magumu sana. Lakini kwa bahati nzuri kwa mtoto wa mama yangu mdogo ambaye aitwaye Omari Mashaka Omari, huyo ni ndugu yangu na wa kabisa, nilikuwa nikiishi naye lakini akiwa ni mdogo wangu. Baada ya kumaliza shule nilikuwa katiani niko mtaani. Ila yeye baada ya kumaliza shule akabahatika kuwa mwepesi kuruka kuliko mimi. Baada ya pale akawa ametoka katika mkoa wa Dar es Salaam na kuja Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ameitangulia kuijua kabla yangu mimi. Baada ya kuja Mwanza akaanza kufanya kazi kutoa dagaa visiwani kuleta huku. Lakini muda mwingi sana alikuwa akija Dar es Salaam. Kwa kutoka visiwani anakuja huku, ila mapumziko yake anakuja Dar es Salaam. Akanishauri, mara wewe kipato chako ni kidogo. Kipato unachokipata hapa na kulisha familia kinakutesa. Kwa nini usije kule Mwanza? Tukajaribu kwenda kisiwani, tuweze kupata chochote kitu. Kwa ndani ya mwaka mmoja nikafanya hivyo, nikawa nimempa hela, nakumbuka nilikuwa nalipa shilingi 40,000, nimempa hela miezi 6. Nikawa nimechukua maamuzi nikaja. Lakini hapo nakuja kama nalazimishwa. Mwanza Dar es Salaam naitaka, lakini maisha ni magumu. Kwa hiyo nikaja hapa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 27 ndio siku ya kwanza natua Mwanza hapa. Nimefika hapa katika kile kipindi mvua ilikuwa inanyesha sana. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana kipindi kile. Ina maana mpaka tunapoongea sasa hivi na miaka 10, ilikuwa mwaka 2016 mwezi wa 3 tarehe 27. Basi nikaendelea katika maisha ya kuwa nafanya kazi. Yeye alikuwa akitoa dagaa kisiwani anazileta hapa. Sasa kwa vile mimi sikuwa na mtaji tayari, ina maana mimi nikawa nachukua ule mzigo wake nauza. Napata kidogo, kwa sababu unakuta labda kwenye faida kwa gunia yeye alikuwa bei anayonunua kwa alikuwa niambii, hiyo ndio ukweli ulivyo. Lakini ilikuwa ikifika pale ndio anauza 25, 250,000 au 210,000. Na kwa kipindi kile dagaa zilikuwa na bei kubwa. Mfano nautolea kwa sasa hivi. Kipindi kile dagaa ilikuwa inauzwa 130,000 kwa gunia, 140,000 kwa gunia la dumu 10. Kwa hiyo sasa anaambia bana nauza 180,000, hiyo bei ya kula nauza 180,000. Mimi tena hapa nitahangaika kwa sababu sikuwa na chochote, nauza 185,000. Na rizika na ile 5,000 niichukue ile nimuaishie nini? Pesa iwe kwenda kule kisiwani, alafu awai kunitumia mzigo niweze kupata chochote kitu kwa ajili ya familia ya watoto. Katika kipindi kile kile ndani ya mwaka mmoja kweli ilikuwa ni hali ni mbaya sana. Yaani ilikuwa ni hali ni mbaya, kwa hiyo tayari inafikia hatua muda mwingine kwa sababu mvua zilikuwa zinanyesha sana, maana dagaa zinategemea na mvua. Mvua ikinyesha sana hazikauki. Kwa hiyo kuta muda mwingine unakosa mpaka hela kurudi nayo nyumbani. Lakini ndani ya mwaka mmoja ile Mungu alisaidia sana, soko likaanza kuniamini. Kwa sababu tayari alivyokuwa atumi mzigo, naenda kwa wale watu wengine, najaribu kukopa gunia la dagaa, nauza haraka haraka, halafu narudisha na wapeleke hela yao. Nakopa gunia la dagaa, nauza haraka haraka, napeleka pesa yao. Ili mkosi ikuja kufika mwaka wa pili, tayari nikawa nimezoeleka sokoni. Kwa hiyo kitu kilichonibeba pale sokoni, hapa sokoni, sokoni kwetu hapa ni uaminifu. Kweli watu wakanipokea, wakasema bana, huyo kijana unamuona yeye, huyo hana hela lakini akikopa anawahi kurudisha, na watu huko ukiwaona hela wanakujua. Basi katika yale mazingira yale pale, nashukuru Mungu, ndani kuja kufika mwaka wa pili katikati mpaka wa tatu, nikati nimeanza kupata kidogo kidogo. Kwa katika kile kidogo kidogo nilichokuwa napata, na yule ndugu yangu alikuwa akinitumia yule Omari Mashaka ambaye yuko kisiwani, nikawa tayari na mimi nakamata na, akiuza mzigo wake nikamrushia, na mimi naongezapo cha kwangu namrushia, nitumia hapo gunia zangu ngapi? Mbili. Kwa hiyo nikaanzia hapo kidogo kidogo, ndani ya muda mchache, ndani ya miaka kama mmoja mbele, tayari nikawa na uwezo wa kumiliki milioni yangu moja. Ukumbuke dagaa hapo kisiwani inauzwa milioni 120,000, 130,000 mpaka 180,000 zikipanda sana. Kwa hiyo tayari ukiwa na milioni moja unaweza kupata zaidi ya gunia 4 mpaka 5. Kwa hiyo katika situation ile pale ikaweza kunibeba kunipeleka juu, na mimi nilichojitahidi sana, nilihakikisha nimedhibiti matumizi yote niliyokuwa nayo ambayo yanaweza kawa sio ya muhimu. Kwa hiyo nikiwa nikiingia kazini saa 1, nikitoka ni saa 12, safari ni moja kwa moja mpaka nyumbani, ili nisije nikawa na uhalifu wa aina yoyote wa kifedha.
Basi katika situation ile pale Mwenyezi Mungu alijalia kwa kweli nikawa napata kidogo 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 kidogo, na mpaka sasa hivi napoongea na uwezo wa kufanya biashara bila kumtegemea mtu yoyote. Kilichonishawishi kufanya biashara ya dagaa, cha kwanza kama nilivyosema, mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera. Nilienda kufanya biashara ambayo ilikuwa ikifanywa na wazazi wangu toka zamani. Kama ukisikia kwamba mtu kujitafuta na kujipata, ni kwamba mtu unafanya kile kitu ambacho kiko kwenye damu yako. Kwa hiyo mimi cha kwanza nijua huku mkoa Mwanza, wazazi wangu mwaka wa nyuma, wazazi wangu mimi walifanya biashara ya dagaa. Japo sikubahatika kuongea nao, lakini najua kwamba walifanya biashara za nini? Za dagaa. Ilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tayari mimi naijua lugha. Kwa sababu kule visiwani asilimia kubwa sana kuna baadhi ya makabila matatu ambayo yana lugha kubwa. Kuna Wakerewe, kuna Wahaya, kuna Wajita. Kwa hiyo sasa nikajua moja kwa moja tabia ya kule itumike sana kilugha kufanya nao biashara. Hilo na jambo ilichangia. Lakini jambo kubwa ni maisha niliyokuwa nayo. Shida niliyokuwa nazo ilikuwa na, yani nilikuwa nawaza nifanye nini na sina njia, na huyo mdogo wangu ndo kakubali bana, twende tukafanye jambo fulani ambalo nalifanya mimi. Kwa hiyo nje na kujua kabisa kuna biashara ambayo niliwahi kuisikia kwenye familia, aidha inafanyika sana katika mkoa ule, maana mkoa wa Mwanza kabisa biashara ya dagaa ni biashara kubwa, lakini bado nilipata mtu wa kunishawishi na kuona maisha yangu nayo yaishi sio sahihi, na akaamua kunileta katika biashara ya dagaa, na mimi sikutaka kusita wala sikutaka ushauri, isipokuwa nilichokitaka ni kwamba niende nikapate riziki za watoto, na kweli kwa sasa hivi riziki naipata. Changamoto nayokutana nayo kwenye biashara, changamoto kwa kweli, hizi biashara zetu zina changamoto nyingi sana. Cha kwanza, biashara yetu imekuwa na ushindani mkubwa sana katika ununuzi wa visiwani. Tunapokuwa kule visiwani, ukumbuke zamani dagaa wale walikuwa wakija, mfano kama watu kutoka mataifa ya mbali, unakuta watu kutoka wa Zambia, wa Malawi, wa Kongo ambao wamezunguka hii Afrika Mashariki, walikuwa wakija wanakomea wote sokoni, soko letu la Kirumba. Sasa walivyokuwa wakifikia hapa, manake sisi tulikuwa na uwezo, hata kama una gunia zako mbili unaweza kuzitoa kule kisiwani, unazileta hapa, unafanya biashara, alafu kisha unapata riziki, wale wanakuchangia. Lakini leo hii yule mtu ambaye ulitegemea wewe akuchangie, unakutana naye kisiwani, unakutana na Wakongo kisiwani. Kwa hiyo unaanza kupata competition ya bei, ambavyo biashara haitambui wewe ni Mtanzania wala haitambui wewe ni nini, wewe ni Mnyarwanda au ni Mkongo. Kwa hiyo unakuta unaanza kupata ugomvi. Huyu anakumbuka anapeka Kongo kwenda kuuza kwa dola, wewe unateta hapa Tanzania kuja hapa unauza hapa Mwaroni kwa kuuza kwa shilingi. Sasa wale mwenyewe kama alikuwa ananunulia hapa labda ananunua gunia kwa 220,000, tayari yeye mwenyewe akinunulia kule 280,000, 180,000, ina maana yake hata faida yako ya hapa ishaichukua. Najua kila mtu unapomuona katika hii dunia anawaza vitu vikubwa. Yaani kila mtu huwa anawaza vitu vikubwa, lakini je, inategemea ni vikubwa kwa kiwango kipi? Kwa sababu kila mtu ana kubwa yake. Hii biashara ya dagaa inaweza ikakuwezesha kumudu familia na kupata mtaji wa kuanzia. Sasa kwa upande wangu mimi naamini biashara ya dagaa inanifanya mimi nitafute mtaji, lakini ratiba yangu kabisa mimi natakiwa ni, yani na njia ya China ndio inayonihusu. Huku natafuta mtaji, safari yangu mimi naipeleka China. Kwa hiyo utajiri wangu naenda kuupata China, ndio ndoto yangu ilipo, kufanya biashara China tu Tanzania. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa nikipata supporter kwenye maisha yangu, aidha nikapata mtu wa kusema tu organize biashara tufanye, kwa sababu unajua biashara nyingi unayoiona watu wanakaa wana discuss nini kifanyike. Mimi ninachoweza kukifanya, ninachoweza kushauri ni kitu kimoja, kama ni rafiki yangu, jamaa yangu, au kuna mtu anamtaja, au kuna biashara gani tunaweza tukafanya plan gani. Kwa sasa hivi biashara Tanzania, China, China Tanzania. Kwa sababu najua kabisa kitu cha kwanza ninachokijua ni kwamba lolote lile kwenye dunia linawezekana, isipokuwa maamuzi unayo wewe mwenyewe. Sapoti ninayohitaji mimi kwenye maisha yangu au ninayoitaka, cha kwanza mimi ninachokihitaji ni mtaji. Mtaji, yani na mtaji sio kwamba nahitaji mtaji mkubwa wala hapana, kwa sababu tayari mi dream ipo. Hiyo jambo la kwanza. Alafu cha pili, nishafuatilia vitu vingi vinavyofanyika kule, pesa inahitajika. Kwa hiyo mimi mtaji wangu ukikamilika kiasi, yani nikipata mtaji kiasi fulani, aidha nikapata nguvu kiasi fulani, hiyo China inanihusu hata kuanzia leo, hata sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwenye mtaji ndo kuna support yangu.
Mawazo tayari watu wako nao mawazo nini, tumeshakaa tumesha discuss, ila nini mtaji naupata vipi? Hiyo ndio shughuli ilipo kwenye hii biashara. Kwanza tuelewe neno mafanikio ni kitu gani. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikaelezea. Mafanikio ni kwanza wewe ulikotoka na pale ulipo. Hilo ndio fanikio la kwanza, ulikotoka na hapa ulipo. Kama ulitoka pabaya, uko pazuri, uko sehemu tofauti, uko pazuri, hayo ni mafanikio, jambo la kwanza. Ila kwa upande wangu mimi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari namiliki familia. Na ukumbuke kwenye maisha yetu ya Kiafrika, unaweza ukatokea we mmoja, unaona kwa hata ukiwa mtaani tu wanakuona chizi, lakini kumbuka ukifika nyumbani wewe ndio moa wa familia. Kwa hiyo sasa hivi nikiangalia mimi nyuma, watu ambao wako nyuma yangu naishi nao hawapungui 8. Kuna mtoto kwa watoto wa kaka zangu, kuna watoto wangu, kuna mke wangu, kuna mama yangu mzazi, au wote wako mgongoni mwangu. Mungu anawajalia wanakula, wakwenda shule wanakwenda shule, lakini vile vile na ibadani wanakwenda na wana afya ikiwa safi na salama. Kwa hiyo naona kwa upande wangu mimi vingine nikiweka kushoto kwamba na jambo hilo namshukuru Mungu, na naona ni mafanikio makubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu hamna kitu ambacho nikinakuwa ni kigumu kama pale familia yako itakapokosa unga na dagaa. Kama familia yako ina uwezo kwanza kupata kula mkate wa siku na ikawa na afya. Kwa hiyo hayo ni mafanikio yangu ambayo niko nayo makubwa, familia yangu iko salama. Nailea na naitunza, iko safe kabisa. Kwa hiyo ni mafanikio yangu makubwa ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nachomshauri Mtanzania mwenzangu, ndugu yangu, awe dada yangu, kaka yangu, ushauri wa kwanza ambao naweza kuutoa kama unajijua wewe kijana, kwanza unachotakiwa kifanye, muombe Mungu uwe na nguvu ya uwe na afya. Kama unajijua una afya, toka nyumbani. Hakuna Mtanzania yote aliyewahi kufa kwa njaa toka dunia imeumbwa. Narudia tena kwa mara ya pili, toka dunia imeumbwa hakuna Mtanzania aliyewahi kufa kwa njaa, ila uoga wako ndio utakao kufanya wewe kuwa maskini. Tutoke nyumbani, twende wale marafiki tuliokuwa nao tunawaona wabaya, kuna kesho watakuwa wazuri. Aidha unaweza usaidiwe na yule rafiki, lakini yule mtu utakayekutana naye siku ya kwanza, huyo huyo ndiye atakayekuwa ndugu yako. Kwa hiyo kinachotukosti sisi vijana, tunakostiwa na kitu ambacho kwamba ndugu yangu ana kitu fulani hajanisaidia, rafiki yangu ana kitu fulani hajanisaidia. Hapana, msaada sio lazima, wala msaada hautaki kuwa sehemu ya maisha yako, ila we kupambana kwa mkono wako ndio sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kijana, toka nyumbani, sehemu yote utakayoiona ina uchochoro, wewe ndio njia ya kupita. Kuna msanii mmoja amesema mguu wa kutoka. Kwa hiyo wewe hakikisha mguu wako utoke ndani, basi mguu wako utoke ndani, jibu utalipata huko huko, kwa sababu naamini kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo Mungu atajua wewe unaelekea wapi, ili mradi mguu utoke ndani. Kwa hiyo tutoke ndani tuingie kwenye majukumu yetu. Hakuna sehemu ambapo duniani kote hakuna sehemu inayogawa hela, mpaka ulimwengu mzima hakuna sehemu inayofanyeje inayogawa hela. Kwa hiyo tutoke ndani, mguu wa kutoka au faina wa kubaki ndani, tutoe mguu ndani basi. Hilo tu ndio ninachowashauri, watoe mguu ndani, riziki zipo, Mwenyezi Mungu atatoa kila alichokuandikia kitatoka. Serikali yangu ya Tanzania inachonufaika nacho, cha kwanza, mimi ni mlipa kodi. Ukiingia kwenye ofisi ya TRA ukaandika Cyriacus Sebastian Felix, lazima jina langu litokee la mlipa kodi. Kwa hiyo serikali yangu ya Tanzania sina deni nayo, haina deni na mimi, na mwaka huu nimelipa kodi na mapato nimelipa. Kwa hiyo mimi ni mlipa kodi kama walipa kodi wengine waaminifu. Unajua kuna wakulipa kodi sio waaminifu. Mimi ni mlipa kodi, mlipa kodi mwaminifu. Kwa hiyo hata hii Tanzania hapa nilipo leo hii, ukiingia TRA ukaandika Cyriacus Sebastian Felix kama nilivyoitaja hivyo hivyo, wataliona jina la mlipa kodi na deni ataliona, sina deni ataliona. Kwa hiyo serikali yangu nailipa kodi. Kwa ushauri wangu mimi kwa wananchi wenzangu, ninachokiomba ni kitu kimoja: tutoke ndani, tupambane, tufanye kazi. Ni jambo la msingi na la muhimu kwa ajili ya familia zetu na jamaa zetu na wale wenyewe wanaotutegemea. Lakini kubwa kuliko, tuipende Tanzania yetu, tuijenge Tanzania.